Nafikiri ni sahihi kucheza hii kwenye uwanja wa hivi
Hivi
Mazingira magumu.
mazingira magumu.
Huu ndio uwanja, hii ndio hali halisi. Huu ni mchanga umewekwa. Eneo hili kama unavyoona hawajalifyeka kama kule.
Bwana, dabi ya Kariakoo si kesho eh? Sasa viongozi wa Young Africans wakiwa na timu yao wamekuja jioni hii ya leo kuja hapo uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kufanya mazoezi kujiandaa na mechi hiyo ya hapo kesho. Sasa hichi unachokiona hapa kwa sasa hivi, huyo ni meneja wa klabu hiyo Walter Harrison akiwa na kijana wake Privadinho wakijaribu kuonesha kile ambacho kinachoendelea mazingira ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, wakitoa malalamiko kwa mamlaka za soka nchini hususan kwa bodi ya ligi kuhusiana na kile wanachokilalamikia kwamba uwanja huo haupo kwenye mazingira sahihi,
Pia si mvua kunyesha kutokunyesha, kuweka mchanga uwanjani katika mazingira.
Kifanyike. Wenye mamlaka wanajua nini cha kufanya. Kama kweli tunataka kuipa sura ligi yetu na ukubwa wa huu mchezo, sio hapa. Wenye mamlaka wanajua nini wanatakiwa kufanya kwa hali hii.
kwa sababu wanalalamika chini ya nyasi kuna ule nini mchanga, mchanga umekuwa ni mwingi kwelikweli, lakini pia wakilalamika kwenye baadhi ya maeneo hususan hapo waliposimama ni kwamba nyasi hazijakatwa, lakini pia kitu kingine, mpira ukidundishwa mpira haudundi.
Bwana Marco Mzumbe, huu ndio uwanja, hii ndio hali halisi. Huu ni mchanga umewekwa. Eneo hili kama unavyoona hawajalifyeka kama kule, kwa sababu mashine hapa haingii. Kwa hiyo hali halisi ya uwanja ndio hii hapa, mpira haudundi na wewe ukasema unakimbia katika mazingira haya. Haya ni maji. Na mvua hapa imeacha kunyesha takriban masaa mawili yamepita mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wanavyovilalamikia, huku wakisema kuwa dabi hiyo ni kubwa barani Afrika. Sasa inakuwaje kwenye mazingira kama hayo kumetokea na changamoto kama hii na mamlaka bado zinashikilia mchezo huo uweze kuchezwa. Sasa kabla ya hawa kulalamika, kuna mjumbe wa klabu ya soka ya Yanga Alex Ngai, yeye kupitia Instagram page yake ameandika kwa kusema kuwa mengine ni kujitia aibu tu kama taifa, uwanja kama zizi la ng'ombe, mechi ya kusimamisha nchi ikachezwe hapo. Ameuliza kama hivyo, huku akiendelea kwa kusema kuwa wengine tukilianzisha tunaonekana wakorofi. Haya, ngoja linyeshe mvua leo siku kucha, tupo hapa. Sasa hiyo ni statement ya mjumbe wa klabu ya soka ya Young Africans maarufu kama Alex Ngai, yeye akitoa malalamiko yake hayo kupitia mtandao wake ama peji yake ya Instagram huko. Maoni yako ni nini kwenye hichi kinachoendelea hapa? Mimi naitwa Morris, ripota wako wa zamu.
Pia si mvua kunyesha kutokunyesha, kuweka mchanga uwanjani katika mazingira.
Kifanyike. Wenye mamlaka wanajua nini cha kufanya. Kama kweli tunataka kuipa sura ligi yetu na ukubwa wa huu mchezo, sio hapa. Wenye mamlaka wanajua nini wanatakiwa kufanya kwa hali hii.
Nyinyi kama Young Africans sasa mpo tayari kucheza kwenye uwanja wenye hali kama hii?
My friend,
Tusikilize mamlaka.
hali hii unaona kuna mpira unaweza ukachezeka kwenye hali hii? Na kuuliza wewe. Achana tu na mimi. Wewe unaona kuna mpira unaweza ukachezeka hapa?
Kwa kama mwandishi
Kwamba tusitarajie mechi.
Acha hapana. Mimi nakuuliza wewe. Umeona kuna sehemu yani mpira hali hii uwanja unaweza ukachezeka mpira kweli? Dabi ya Afrika inacheza hapa. Wewe unaona unaweza ukacheza kwenye mazingira haya? Do you think it's right? Unafikiri ni sahihi kucheza hii kwenye uwanja wa hivi?
hivi
Mazingira magumu.
Mazingira magumu. Asante.
kawaambieni sasa Watanzania.
Kwamba mechi ipo.
Meneja.
Kawaambieni Watanzania uwanja ndio huo.
Water. Ni vipi bana? Unataka kunitengenezea nani?
Wanataka sisi tutoe maamuzi.
Sio kazi yangu.
Sisi kazi yetu tukuonesha mazingira ya uwanja, tumefika kwenye mazingira ya uwanja. Bwana Marco Mzumbe, huu ndio uwanja, hii ndio hali halisi. Huu ni mchanga umewekwa. Eneo hili kama unavyoona hawajalifyeka kama kule, kwa sababu mashine hapa haingii. Kwa hiyo hali halisi ya uwanja ndio hii hapa, mpira haudundi na wewe ukasema unakimbia katika mazingira haya. Haya ni maji. Na mvua hapa imeacha kunyesha takriban masaa mawili yamepita mpaka sasa hivi. Kwa bwana ndo hali yenyewe.